Leo tunazindua kampeni yetu ya Tuwajibike inayolenga kuhamasisha walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu wajibu wao wa kutoa na kudai risiti za EFD. Kampeni yetu inaanza leo tarehe 25 mwezi wa 9 katika mkoa wetu na itakuwa kampeni endelevu. Katika kampeni TRA pamoja na wadau tutafanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa niweze kutoa rai kwa wafanyabiashara, wafanyakazi wa TRA. Ni bahati kubwa sana kuweza kupata nafasi hii ambayo inaweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Tumekuwa na matatizo makubwa sana kwa baadhi ya wafanyabiashara, lakini sisi wanunuzi pia na hata mamlaka TRA, hasa kuweza kutoa uelewa kwa wananchi. Je, nini umuhimu wa kutumia EFD na unaponunua kupewa risiti ama kudai risiti? Imekuwa mara nyingi ni kwamba usipopewa risiti ni sifa kwa mtu asiyelipa kodi, badala ya kwamba ni aibu. Kwa hiyo moja katika haya ni kuendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza wauzaji bidhaa na watoa huduma wote kuwajibika kwa kutoa risiti za EFD kila wanapouza na kutoa huduma. Hili ni jambo moja ambalo ni muhimu sana, na ni vizuri niwatake TRA mjitahidi kuweza kutoa elimu hii hasa kwa wafanyabiashara, na muwe na operation mbalimbali, kwa sababu imekuwa ni utaratibu kwamba tunapoenda kununua tunaulizwa. Mimi mwenyewe imeshawahi kunitokea na nikuuzie 800,000, je, utahitaji EFD? Kama bila EFD itakuwa 780,000. Kwa hiyo 20,000 inakosesha nchi mapato. Kwa hiyo ni vizuri mtoe elimu kwa wananchi waweze kujua umuhimu, na iwe na katika vitabu vyetu vya dini. Nafikiri dini zetu zote zinaonyesha usipolipa kodi ni dhambi, na kodi ni moja ya maelekezo katika vitabu vyetu vya dini. Unaponunua mfanyabiashara, dai receipt, na jinsi utakapokuja kutumia EFD ili mapato yako yaendane na receipt unazozitoa. Kwa sababu tumekuwa na changamoto, tunanunua kule kimagendo, na hasa mikoa hii inayozunguka maeneo ya mipaka tumekuwa na matatizo makubwa sana. Mikoa yote ambayo inazunguka mipaka kumekuwa na ukwepeshaji mkubwa, na kwa sababu mizigo mingi inakuja ni kwa magendo, na unakuta mtu hana receipt. Sasa inakuja kuwa shida kwenye kutumia nani. Kwa hiyo tujitahidi mizigo tunayonunua tudai receipt, ili tutakapokuja kutoa receipt iendane na mapato tulikuwa nayo. Nitoe rai kwa watumishi wa TRA. Tunatoa semina hii, wala sio natoa rai, natoa agizo, kwa sababu wakati mwingine nyinyi wenyewe ndio mmekuwa chanzo cha ukwepaji wa kodi. Wakati mwingine mmefanya kuwa ni mradi wa upataji wa pesa, mnazunguka kwenye maduka, baada ya kudai mnafanya mipango na hawa wafanyabiashara, na hilo limekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo nikuagize meneja wa mkoa katika wilaya yangu hii ya Tanga, nitaomba tushirikiane. Na bahati mbaya au nzuri, mimi sio mtu wa ofisini na ni mtu wa mtaani. Niwatake wote tuwe waaminifu. Shilingi 2 inaweza kukosi maisha yako. Kwa hiyo nyie mwe mabalozi, tusisimame hapa na kwa kutoa ushauri na kuhamasisha wananchi wakati sisi wenyewe tunakuwa ndio chanzo. Nazungumza hivi na uzoefu, nimetoa mikoa mbalimbali. Nilikuwa mkoa wa Mbeya, ilikuwa ni tatizo. Lakini tuwajibike, tuhakikishe sisi ndio tuwe kiini. Sidhani kama wananchi watatuelewa kama sisi wenyewe ni chanzo. Tangamano, bidhaa nyingi zinazo tangamano ziko kwenye maduka haya. Kwa mfanye utaratibu. Mfanye utaratibu, muwe na kikosi kazi cha kuweza kufuatilia. Ikiwezekana wale wakusanywe, watengenezwe utaratibu wa kuwa na EFD machine. Kwa sababu wengi tunakuta kwamba tuna biashara nyingi tunatoa na kupeleka kwe. Tatizo likuta taka Kariakoo sana. Wanaopanga hapa lakini kumbe duka liko kwa mtu halipi. Na kingine wafanyabiashara wa bucha, hakikisha wote wawe na FD machine. Toeni utaratibu. Na kwa sababu ndugu wafanyabiashara, kuwa na FD machine unaisaidia sasa, wewe ni kama agent sasa kwenye VAT. Haitoki kwako na pia kuna return. Mnaelekezwa kapafanyia utaratibu, mwape FD machine kwa utaratibu wa kulipa kidogo kidogo mpaka anapohakikisha kwamba ameimiliki.
Kampeni ya Tuwajibike ina malengo makubwa mawili. La kwanza ni kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara kuwajibika katika utoaji wa risiti halali za EFD kila wanapofanya mauzo ya bidhaa au wanapotoa huduma. Pili, kuwakumbusha na kuwahamasisha wanunuzi kuwajibika kudai risiti halali za EFD pamoja na kuzikagua ili kujiridhisha kuwa risiti hizo zina vigezo vyote Muhimu vya risiti halali ya EFD. Baadhi ya vigezo muhimu vya EFD ambavyo ukipewa ile EFD jiridhishe kwamba ina jina na anwani ya muuzaji, ina jina na tini ya mnunuzi, ina tarehe na muda halisi wa mauzo, ina bei sahihi ya bidhaa iliyonunuliwa au huduma iliyotolewa. Pia risiti hiyo na maelezo ya bidhaa iliyonunuliwa au huduma iliyotolewa. Ndugu mgeni rasmi, njia tunazotumia katika kufanikisha kampeni hii, kwanza ni utoaji wa elimu kwa umma juu ya faida ya kutoa na kudai risiti na faida ya matumizi sahihi ya EFD kwa njia ya vyombo vya habari, lakini pia kutembea duka kwa duka kwenye mitaa yetu na kubandika stika maalum zinazokumbusha wajibu wa kutoa na kudai risiti halali za EFD. Pamoja na zoezi hili, lakini tumebaini changamoto ambazo zinatokana na utoaji wa risiti za EFD kama vile baadhi ya wafanyabiashara kushindwa kutoa risiti pindi wanapotoa huduma au kuuza bidhaa, baadhi ya wafanyabiashara kutoa risiti yenye mapungufu ya bei halisi kwa kuandika kiwango cha chini ambacho hakilingani na thamani halisi ya bidhaa aliyouza. Changamoto nyingine ni kutoa risiti yenye taarifa pungufu kama vile kukosa jina la mnunuzi au kukosa taarifa ya bidhaa iliyonunuliwa au huduma iliyotolewa. Changamoto nyingine ni kutoa risiti moja kusindikiza mzigo ya manunuzi tofauti tofauti. Changamoto nyingine ni kufanya biashara ya kuuza risiti kwa watu wengine ambao hawana mashine za EFD. Changamoto nyingine ni mnunuzi kutodai risiti baada ya kununua bidhaa au huduma. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni kutoa risiti yenye makosa ya bei kwa kuandika chini ya mnunuzi badala ya kuandika thamani ya bidhaa iliyouzwa. Changamoto nyingine ni kuruhusu mtu kutumia EFD ambaye hajapewa mafunzo ya namna ya kuitumia. Changamoto nyingine ni wanunuzi au wapewa huduma kudai risiti na kunyimwa na muuzaji. Changamoto nyingine ni kutoa risiti bila kuwa umefanya mauzo yoyote kwa nia ya kuuza risiti. Na changamoto nyingine ni kusajili EFD kwa kutumia jina la mtu mwingine. Pamoja na changamoto hizo, lakini pia tumebaini maeneo ambayo utoaji wa EFD bado uko chini, kama usafirishaji hasa wa vifurushi vinavyokwenda mikoani kwa usafiri wa mabasi na maeneo ya kuna eneo lingine ni maeneo ya kumbi za starehe ikiwemo baa, migahawa na kumbi za muziki. Hii ni kwa mkazo tu, lakini kampeni hii inahusu biashara na huduma zote.
Hafla hii ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Leo tunatoa elimu kwa wafanyabiashara pamoja na wanunuzi ambao ni wadau wa biashara zetu, kwamba unaponunua na unapouza uweze kuwajibika kutoa risiti. Mimi niwakumbushe wananchi wote ambao wamehudhuria hafla hii, risiti ndiyo kodi inayokwenda kujenga nchi hii. Tusipotoa risiti, tusipodai risiti, tunaiumiza nchi yetu. Mimi kama katibu wa wafanyabiashara nawapa ujumbe kwamba tuijenge nchi yetu, na kwa slogan yetu inayosema kwa pamoja inawezekana, kwa pamoja tunaweza, ndio tunaweza kuijenga nchi yetu.
Kwa kweli sisi tunashiriki vizuri kwenye masuala ya kutoa risiti, na pia hata sehemu tunaponunulia mizigo huwaga tunadai risiti kama ilivyo kawaida yetu. Mteja yeyote anayekuja katika biashara yetu lazima achukue risiti, na risiti zetu zimesetiwa moja kwa moja katika mfumo wetu, ambapo tunapokuwa tunauza, mteja anapopata bidhaa yake anapata na risiti. Tunatoa risiti kwa sababu risiti zinasaidia katika maendeleo ya nchi, zinasaidia kujenga nchi na zinakuwa na umuhimu katika maendeleo hasa ya kijamii na kusaidia watu wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawasihi wafanyabiashara wengine ambao wanatoa risiti, ambao pia hata wadai risiti, waweze kudai risiti kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe.
Kutoa risiti ina umuhimu mkubwa katika nchi yetu, inasaidia maendeleo ya Kitanzania, miundombinu tunatengenezewa. Kwa hiyo kila mfanyabiashara tunaomba mtoe risiti kama sisi hapa, kwa mfano mzuri tupate maendeleo mazuri.